Mbunge wa Jimbo la Kiwani wilaya ya Mkoani Pemba Abdalla Rashid Abdalla ameanzisha kambi ya masomo kwa ajili ya wanafunzi wa skuli za msingi ndani ya jimbo hilo wanaotarajiwa kufanya mitihani yao ya darasa la sita mwaka huu. Akizungumza na wazazi na walezi wa wanafunzi hao huku katika skuli ya Mauani, Rashid amesema kambi hiyo itahusisha wanafunzi 53 waliochaguliwa kupitia mitihani maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kuchagua wanafunzi bora kutoka skuli mbalimbali, lengo ikiwa ni kupata wanafunzi wengi wa michipuo katika mitihani ya mwaka huu.
Mimi limo ndani ya wajibu wangu, lazima nilifanye. Kwa hiyo wazee, tulichokifanya ni kuwachagua watoto 53 ambao tutakuwa nao kwenye kambi, lakini kwa mashirikiano yangu mimi, kamati zetu na nyinyi wazee mwenye watoto ambao wamefanikiwa.
Aidha amesema kambi hiyo itakuwa kwa siku 3 kila wiki na itaanza rasmi Ijumaa ijayo ya Julai 30, ambapo yeye atahudumia masuala ya chakula kwa siku ambazo wanafunzi hao watakuwa kambini hapo kuanzia Ijumaa jioni hadi Jumatatu asubuhi.
Kikao hichi tukishakubaliana, basi kambi yaanza Ijumaa inayofuata. Inaanza Ijumaa inayo hii tukesho kutwa hii ya maharusi hii ndio kambi inaanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka tuwahi muda. Kule tulikuwa tukianza mwezi wa 8 mwanzoni kule mkoani. Kwa hiyo na hapa tunataka tuanze mwezi wa 8. Itakuwa nafikiri si mwanzo mwanzo, lakini itakuwa nadhani hivyo hivyo pia mwanzo mwanzo. Mwezi wa Ijumaa hii inayofuata kambi itaanza.
Kwa upande wao, wazazi wa wanafunzi hao 53 wamempongeza mbunge huyo kwa kubuni mpango huo utakaosaidia kunyanyua elimu katika jimbo la Kiwani.
Sasa nataka nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa dhati, ameona mbali sana, kukaa akafikiria, na hili tulikuwa sisi wengine tumeshaliona. Tulifika hata kuambia walimu wa primary tuwatafuteni wale wanafunzi ambao tunaona competent, tuwaweke darasa moja, na hizi ndio mbinu zinazofanywa na hao wenzetu huko shule nyingine.
Mheshimiwa Mbunge kutuingiza katika jimbo la Kiwani, ambapo sisi tumetoka katika shehia ya Minazini, si jimbo lako lakini ni majirani zako, unatoka na sisi mbali. Kwa hiyo tunakushukuru sana wazee, wazazi, walimu wakuu na walimu wadogo wadogo wote na watoto wote ambao wanatoka shehia ya Minazini. Kwa hiyo asante sana.
Naye afisa elimu ya msingi wilaya ya Mkoani Salum Kiza Shekhani amesema Wizara ya Elimu inatoa baraka zote kwa kambi hiyo na kuwataka walimu na wanakamati watakaosimamia kulipa kipaumbele suala la mitihani ya vipimo ya mara kwa mara kwa wanafunzi hao.
Wanafunzi hawa 53 ambao tunaazimia kuwaweka pamoja, basi itakuwa ni tija kubwa ya kuweza kuwapasisha michipuo. Si utani wazee wangu, hao wanafunzi wanapasi, si mchezo kabisa. Yaani tuweke nia hizo kabisa. Yakitokea ya Mungu tena ndio yametokea, lakini ukiwaweka kambi wanafunzi ambao wamefanywa mchujo hawa, moja kwa moja matumaini yetu kwamba hawa wanakwenda michipuo. Na haiwezekani, hata sisi hatuwezi kuruhusu kwamba wanafunzi wasome tu halafu waondoke waende majumbani kwao wasubiri mitihani. Hili ni jambo ambalo kama wizara sisi hatukubali. Ni lazima watoto tuwapime.
Pamoja na kuanzisha kambi hiyo, mbunge huyo pia amekabidhi mashine 3 za fotokopi zenye thamani ya shilingi milioni 9 kwa skuli ya Mwambe, Kiwani na Mtangani, huku akikamilisha ujenzi wa hostel ya wanafunzi katika eneo la Kendwa ili kuwezesha kuwepo kwa mazingira rafiki ya kujisomea. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.